Mpenzi mtazamaji, utajiuliza hapa ni maeneo gani? Hiki ni kijiji kinaitwa Chiwezi, Chiwezi almaarufu kijiji cha Chiwezi, lakini hapa tuliposimama ni kambi ambayo Furaha Elia Mwakabenga. Wewe unamfahamu Furaha Elia Mwakabenga kama nabii na mtumishi wa Mungu na mtu ambaye pengine anasimama madhabahuni, lakini nataka nikutaarifu kitu kimoja au nikupe taarifa mtazamaji unayenifuatilia. Bishop Furaha Elia Mwakabenga ni mtu anayejishughulisha pia na shughuli za kiuchumi hususan kwenye upande wa kilimo, na hapa tuliposimama ndipo ilipo kambi yake, na ukitazama kwa makini utaona maeneo yake upande huku nilikosimama mpaka chini ya ng'ambo ile unayoiona, hayo ni mashamba yake. Anamiliki shamba kubwa kweli kweli, yeye mwenyewe atakuambia pengine shamba lake lina ukubwa kiasi gani. Lakini Bishop Mwakabenga ni mtu pia anayejishughulisha na masuala ya kiuchumi hususan kwenye upande wa kilimo. Utafahamu mengi kuhusu Bishop Mwakabenga na hivi punde utakutana naye, atakueleza yeye mwenyewe kwa kinywa chake anajihusisha na shughuli gani, shughuli ipi na ipi ambayo anajihusisha katika kilimo, atakwambia yeye mwenyewe. Lakini Bishop Mwakabenga yeye huwa sio mchoyo wa fadhila, anasema yeye mwenyewe kwa kinywa chake huwa anasema yuko tayari kufundisha hususani kwa vijana ambao wanapenda wafanye shughuli za kiuchumi, kwa mtu yeyote anayependa pengine apate mabadiliko ya kiuchumi kupitia kilimo, yeye anasema yuko tayari kukufundisha wewe na wewe ukaingia kwenye shughuli ya kiutafutaji hususan kwenye upande wa kilimo. Karibu. Baba Askofu, kwa niaba ya mgeni wetu aliyetutembelea Apostle Nixon Andati, na watazamaji wanaokufuatilia kupitia mitandao ya kijamii wangependa kufahamu kwanza hapa tuko eneo gani na hapa hii kambi unajishughulisha na shughuli gani za kiuchumi?
Asante sana. Labda kwa majina tu wale ambao wanifahamu, naitwa Bishop Furaha Elia Mwakabenga, niko katika mji wa Tunduma. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini pia najishughulisha na kilimo, hasa hasa kilimo cha mahindi, lakini pia tunalima maharage, alizeti pamoja na soya. Niko na mgeni wangu ambaye ni muhimu sana, watu wangeweza kumfahamu. Yeye anatokea Dar es Salaam, ni mtumishi mwenzangu, ni apostle, ni bishop, yuko pale anamtumikia Mungu. Na mpaka hivi ninavyoongea leo ni siku ya pili tunaendelea na semina, na yeye ndio anayeendesha semina hii. Na kwamba ukweli ni kwamba semina imekuwa ya baraka, watu wamefurahi, lakini nikaona si vema ishie tu kanisani, nikaomba tuje naye kwenye shughuli zangu za kilimo ili aweze kujua kitu gani ninafanya. Kwa hiyo hapa tuliposimama ni eneo ambalo mimi nafanyia kazi za kilimo. Nina mashamba hapa yasiyopungua heka zaidi ya 350. Kwa hiyo rafiki yangu amekuja, nilikuwa namuonyesha shughuli ambazo anazifanya pamoja pia na kufuga mifugo hii, lakini hivyo. Kwa hiyo tuko hapa ni kwangu, na leo hatuwezi kuona wafanyakazi kwa sababu shughuli zimepungua na wengi wao wako kwenye semina. Kama nilivyosema, Bishop Nixon Ndati amekuja kwa ajili ya kufundisha, kwa hiyo wapo kule kanisani, lakini pia tunayo safari pia kwenda kuangalia mashamba mengine hapo mbele. Hivyo kwa hiyo wale ambao wanatutazama wajue kabisa kwamba sisi ni watumishi ambao pia tunajishughulisha na kazi pia za kimwili, kwani mambo ya kiroho huwa yanaenda pamoja na mambo ya mwilini, kwa sababu tunamtumikia Mungu, lakini pia tunaishi katika huu mwili ambao unahitaji kula, unahitaji kuvaa, lakini pia kupitia shughuli hizi tunasaidia wajane na yatima. Hivyo.
Naam, Askofu, kuna watu pengine, na nimekusikia mara kadhaa ukisema kwa shughuli zinazofanya za kiuchumi upo tayari kumfundisha mtu yeyote ambaye anaweza kavutiwa na hizi shughuli. Una lipi la kuwaambia kwa watu, hususan watu ambao wanapenda kujifunza kilimo?
Asante sana. Niseme tu kwamba mimi kama mtumishi wa Mungu ni wajibu wangu kuwafundisha watu habari ya mafanikio, mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili bila wivu wa aina yoyote. Na nimejitahidi mpaka hivi ninavyozungumza kuna watu wengi majirani zangu huku nakolimia kata ya Chiwezi wamejifunza kilimo, saizi wanalima kilimo cha kisasa, wanapata matokeo shambani, na wamekuja kuniuliza kwamba unafanyeje fanyeje mpaka unafanikiwa na nini. Huwa nawapatia elimu, na wengine wamejaribu hata kunipa zawadi ya kuku, Zawadi ya mbuzi kutokana kwamba baada ya kuwafundisha wamefanya vizuri zaidi, wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi ni jukumu langu kuwafundisha watu, sio tu wa kanisani, jamii inayonizunguka, awe mpagani, bila kujali dini ya aina yoyote, kwa sababu pia ni huduma.
Naam.
Wakishajifunza alafu wakapata matokeo mazuri, ni rahisi pia kutufuata kanisani.
Naam. Naam, lakini tumeshuhudia misimu kadhaa umeibuka kama mkulima bora nyanda za juu kusini.
Naam.
Tutegemee nini msimu huu?
Misimu kama miwili nimejaribu kupata tuzo. Nafikiri nilikuwa mwaka 2018 kama sikosei, nilipata tuzo ya kuwa mkulima bora wa kwanza katika mkoa wa Songwe, lakini pia nilipata tuzo ya kuwa mkulima wa bora wa pili katika nyanda za juu kusini, ikimaanisha mikoa 7. Nilichukua tuzo nikawa mshindi wa pili. Niseme tu kwamba hatujajua mwaka huu kwamba nani atachaguliwa kwa sababu, lakini mimi ndio mpaka sasa mimi ndio mkulima bora wa kwanza katika mkoa wa Songwe na nyanda za juu kusini mikoa 7 nikishika namba ya pili.
Basi askofu, tunakuombea iwe bahati njema katika msimu huu.
Asante sana.
Na nikugeukia Apostle Nixon Andati.
Yes.
Leo umetembelea maeneo ya Askofu Mkuu Bishop Furaha Elia Mwakabenga. Kuna lipi ambalo umejifunza?
Ndio. Nimejifunza mengi na kama ilivyo ada, kusema kweli neno la Mungu ni pana, na watu wanapoliangalia neno la Mungu katika upande mmoja wa kiroho wanalemaa, na inawafanya watu kutarajia vitu visivyoepukika kwa njia za mkato. Wengi wanapenda mafanikio ya mkato. Njoo wekewa mikono, wekewa miguu, nunua mafuta, nunua chumvi, nunua maji ili ufanikiwe.
Naam.
Lakini wengi hawataki michakato halisia inayomzalishia mtu uchumi. Na ukilemaa kiuchumi, kiroho utalemaa pia.
Naam, naam.
Usidanganyike ya kwamba una kiroho, hata kama unamiminika Roho Mtakatifu anamozolewa kama maji.
Naam, naam.
Kama huna hela huwezi, utakuwa ito tapeli.
Naam, naam.
Kwa hivyo namna ya kusimama imara katika imani, kwanza lazima uchumi ukae vizuri.
Naam. Naam, naam.
Na Yesu Kristo alipokuwa anafundisha, alifundisha pia uimara wa kiuchumi. Ndio maana hakumuondoa Petro katika kazi yake.
Naam.
Angalia Petro anafanya kazi, lakini ilipokuja wakati wa uchumi akamwambia Petro, rudi kwenye tasnia yako ile ile, nenda kavue samaki, yule wa kwanza mpasue, utapata hela ndani.
Naam.
Kwa nini? Alimrudisha kwenye kazi yake ya mikono. Kwa hivyo Wakristo wengi na ulimwengu wote mzima, tusiangalie tu vya roho, turudi kwenye kazi ya mikono.
Naam, naam.
Hiyo ndio ina baraka. Kumbuka maandiko yanasema hivi, nitabariki kazi ya mikono yako.
Yeah.
Naam.
Sio kazi ya magoti yako, sio kazi ya midomo yako.
Naam. Naam, naam.
Nitabariki kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako. Naam.
Kwa baraka za rohoni zinatokana na faida unayopata kwenye mikono yako.
Naam.
Kwa hiyo ndio lazima watu ulimwengu wote mzima wajue.
Naam.
Nashukuru sana kwa sababu ya askofu kwa kazi anayoifanya. Unajua, niseme ukweli kama mchungaji, wachungaji wengi wamekuwa matapeli kwa sababu wamekuwa wavivu
Naam. Naam, naam.
Yes.
kwenye kazi za mikono.
Naam, naam.
Tumepakana matope sana tunapowaona watu wengine wanafanikiwa, lakini kwa sababu wewe huna namna ya kuona yale mafanikio kwa kazi za mikono, unawaona wengine ufrimasoni.
Naam, naam. Naam. Naam, naam. Naam. Naam, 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 naam.
Tumepakwa sana majina ya Freemason kwa sababu unafanya kazi za mikono, unahubiri, matokeo yanatokea, labda unaendesha gari, una hili na lile.
Naam. Naam. Naam, naam.
Wakikuona hawajui mengine unayofanya, wanafikiri ni kuhubiri tu, wanakuita majina, unapakwa matope yasiyofaa. Lakini wakikaa chini wakianza kuona kweli unachokifanya, wanajifunza.
Naam.
Na wengi wanakuja kwenye toba kwa ajili ya hayo.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Hivyo niwaombe pia washirika wanaosikiliza, waumini wanaosikiliza, wajitume kwa kazi za mikono.
Naam. Naam, naam.
Kuomba kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuta kutajirisha.
Naam.
Utajiri unatokana na jitihada zako za mikono, na asiyefanya kazi na asile.
Naam. Naam. Apostle, ninakushukuru sana na endelea kutembelea maneno.
Na Apostle ameongea vizuri mno kwamba kuna watu wanatupa majina ya aina mbalimbali,
Amina.
Naam.
lakini hawajui huwa tunashughulika na nini.
Naam, naam.
Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba wasikilizaji na wanaotufuatilia wajaribu pia kutufuatilia na kwenye kazi zetu za mikono.
Naam. Naam, naam.
Watakapokuja waone tunapopiga kazi, wajue kwamba kipato chetu na mafanikio yetu yametokana na kazi, sio Freemason.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo mtu mwingine usiige tu wale Freemason, Freemason. Sisi tunajishughulisha, tunapiga kazi. Zile kazi unazofanya zinaleta matokeo.
Naam, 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 naam.
Sababu kama unafanya kazi Lazima Mungu abariki kazi ya mikono yako kama Apostle alivyosema.
Naam, naam. Naam, naam.
Nimependa sana.
Watumishi, mimi niwashukuru baba zangu wa kiroho.
Na nikuongezee hili moja.
Naam, naam.
Mimi pia ni mhubiri.
Naam.
Lakini kama kuwa na mhubiri ni mtunzi wa vitabu.
Naam.
Yes.
Naandika vitabu.
Naam, naam.
Kwa nini?
Naam.
Kile kitabu pia kitaniingizia mapato.
Naam, naam.
Nimeandika vitabu 14, niko cha 15. Vya Kiingereza na vya Kiswahili.
Naam.
Sasa leo nimefanikiwa, mtu anasema ni Freemason.
Naam. Naam.
Ninapokaa usiku kucha naandika vitabu, yupo.
Unakesha.
Hajui.
Hajui.
Kwa hivyo jasho tunalolitoa kwa ajili ya vitu fulani watu hawayajui, lakini wako wanataka kutupaka matope Freemason.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Hebu turudi kwenye michakato ya mikono ndio tuone mafanikio halisi ya kimbingu na ya kidunia hapa.
Naam, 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 naam. Naam, naam.
Amina.
Nashukuru sana Apostle.
Barikiwe sana.
Barikiwa sana babangu.
Asante, ubarikiwe sana kamanda.
Amina sana, amina sana, amina sana.
Mungu akubariki sana. Asante.